Kuna mfalme mmoja alikuwa amechoka sana, akaamua akawaambia wale mawaziri wake, leo sitaki tena kipindi hiki kufanya kazi, nataka tutembee mitaani nione raia wangu hali zao, na mubebe pesa, yule atakayeniambia neno zuri basi nitamlipa dinari 400. Walipopiga kona tu wakamkuta mzee yuwapanda mti, ana mche wa zaituni. Yule mzee mfalme akashuka kwenye farasi wake akasangojea, akamuuliza mzee, wewe una miaka mingapi? Akamwambia 90. 90 eh. Na huu mti wa mzeituni mpaka kutoa matunda unachukua miaka mingapi? Amwambia 20. Ina maana kwako itafika 110. Hivi wadhania utaweza kula wewe mti huu? Asema babu zangu walipanda wajukuu tukala, na mimi napanda wajukuu zangu watafanya nini? Mfalme asema mpe. Akapewa dinari 400. Babu akacheka sana. Mfalme akamwambia, mbona acheka, umenidanganya? Sasa sija kudanganya. Sasa mbona acheka? Asema babu zangu huvuna baada ya miaka 20, mimi napanda leo na nishavuna dinari 400 leo leo. Mfalme asema mpe. Akaongeza tena dinari 400. Mzee akacheka sana. Na sasa acheka nini? Amwambia babu zangu wavuna mwaka mara moja, mimi nishavuna mwaka mara ngapi? Mfalme asema mpe. Alafu faghadara sarian, haraka akaondoka pale mahali. Mwaziri akamwambia mbona wakimbia? Akasema almalu yantahi walkalimatu tayyiba la tantahi, mali yaisha lakini maneno tamu. Basi jamani, tukikosa yote tusikose maneno tamu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.